Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tunakumbushana fadhila na maajabu yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Waislamu waliokuwa wengi sana huwa washughuliki kabisa na kutendea haki mwezi wa Shaabani. Wengi wanashughulika na Rajab na wanashughulika zaidi na mwezi wa Ramadhani. Utakuta katika Ramadhani wale ambao wasioswali wanaswali sana, wale ambao wasiosoma Qur'ani huwa wanasoma sana Qur'ani katika Ramadhani na kadhalika na kadhalika. Hata katika swala zima la kutoa sadaka wanatoa sana katika Ramadhani, lakini mwezi ambao wanaghafilika nao sana ni mwezi huu wa Shaabani. Sasa leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kuzungumzia yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Shaabani ili uweze kuona fadhila zake na manufaa yake na yaliyomo katika mwezi wa Shaabani. Na kabla sijazungumza chochote, niwaombe kitu kimoja. Wale ambao wanaangalia video zetu na bado hawajasubscribe wafanye hivyo, kwa sababu kuanzia mwezi wa Shaabani kuna faida nyingi nyingi zitakuja na mtaweza kuzipata. Lakini vile vile niwaombe wale ambao wenye wapenda kheri, tunaomba sadaka zenu kwa ajili ya watoto wetu wale yatima, zoezi ambalo kila siku ya Ijumaa twalifanya pale msikiti Masjid Islamia Buguruni Sheri, msikiti uko opposite Baranda Sheri. Ukijiweza mwenyewe basi nenda pale, fika pale katika ofisi ya imamu, basi nenda kakabidhi sadaka yako hiyo. Muda wote ukifika pale utakutana naye, basi utakabidhi pale sadaka yako hiyo. Hiyo umebeba unga, hiyo umebeba mchele, hiyo umebeba ngano, hiyo mafuta ya kula, utapeleka pale inshallah. Lakini wale ambao wako nchi za nje, wako mikoani, basi mnaweza mkapiga namba hii ya 0740 50 34 54 na mkapewa utaratibu jinsi gani ya kufanya kuhusiana na sadaka zenu hizo kwa ajili ya watoto yatima. Ndugu zangu, tuingie katika maudhui yetu ya leo. Leo tunakusudia kuzungumzia fadhila zilizomo katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Na jambo la kwanza tutaiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii Mtume wetu Muhammad kaelezea mengi sana kuna habari ya watoto ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Cha msingi ndugu yangu, wewe kaa sikiliza, alafu yaangalie yale yaliyomo katika hii Shaaban. Hii hadithi amesimulia Osama bin Zaidi, anasema nilimuuliza, anasema qultu ya Rasulullah, nilimuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, lam araka tasumu min shahri min shahri min ashuhuri ma tasumu min Shaaban. Anasema qultu, nikamuuliza ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasumu min shahri min ashuhuri ma tasumu min Shaaban. Anasema wallahi sijapatapo kukuona ukifunga katika miongoni mwa miezi ninayejua mimi kuliko mwezi huu wa Shaaban. Faqala, Mtume akasema, dhaka shahru, huo ni mwezi, yaghfalu nnasu anhu, watu wengi sana wanaghafilika nao. Turfa fihi al-a'mali, Mtume akasema mwezi huu ndio zinanyanyuliwa amali za wanadamu, ila rabbil alamina, zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Wa uhibbu, na mimi Mtume ninapenda, ay yurfa amali wa ana sahimu, napenda sana amali zangu zichukuliwe hali ya kuwa nimefunga. Mtume anasema mwezi huu wa Shaabani ndio mwezi ambao amali za wanadamu zinanyanyuliwa zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana zile amali za mwaka mzima ambazo mwanadamu kazifanya, basi ndani ya mwezi huu wa Shaabani zinanyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah ndani ya Shaabani. Elewa, ikifika siku ya Alhamisi kwa wiki, malaika huchukua amali za mwanadamu zinakwenda kwa Allah. Ndio Mtume alikuwa anaifunga ile siku ya Alhamisi mpaka maswahaba akamuuliza, akasema hii ninaifunga kwa sababu ndio siku ambayo malaika huteremka na kuchukua amali zangu kuzipeleka kwa Allah. Kwa hiyo napenda ziondoke hali ya kuwa nimefunga. Kadhalika katika mwezi huu wa Shaabani ndio mwezi ambao amali za mwaka mzima zinaondoka katika mwezi huu wa Shaabani.
Nikuulize ndugu yangu katika imani, hivi ushawahi hata mwaka mmoja wewe kufunga katika mwezi wa Shaabani? Ushawahi walau siku moja siku mbili ukafunga katika Shaabani? Achilia mbali wale wenye madeni wale labda wakaamua kulipa katika hii Shaabani, wale achilia mbali. Mimi nazungumzia yule ambaye amekusudia hasa yeye kwamba amekusudia kufunga katika mwezi huu wa Shaabani. Je, mimi na wewe tumefunga katika Shaabani, Sheikh? Una fadhila kubwa sana, una fadhila nyingi sana mwezi huu wa Shaabani, ambao maswahaba walikuwa wanaufanyia kazi sana, walikuwa wanakithirisha sana katika mambo ya kheri, kutoa sadaka, kusaidia wasiojiweza, amali mbalimbali, ibada mbalimbali, ikiwemo na ibada kubwa kabisa katika mwezi wa Shaabani ni ibada ya funga. Ipo hadithi inasema Mtume alikuwa anafunga mwezi wote wa Shaabani, na hadithi nyingine inasema Mtume alikuwa anafunga, yani Mama Aisha alikuwa anamuona Mtume anafunga, utadhani kana kwamba alikuwa afungui, lakini Mtume hakufunga Shaabani yote kama vile ilivyotajwa. Bimaana kwamba Mtume alikuwa anakithirisha sana kufunga katika mwezi huu wa Shaabani. Mimi na wewe tumekosa Shaabani mwaka jana, tumeikosa Shaabani mwaka juzi na miaka iliyopita. Basi kuanzia Shaabani hii tujitahidi angalau siku mbili, angalau siku tatu, angalau siku nne, angalau siku tano, angalau siku 10. Basi jitahidi uwe umefunga katika mwezi huu wa Shaabani. Isipokuwa usiufunge mwezi mzima, au la isije ukasubiria labda zimebakia siku 5 Ramadhani ama siku 3 au siku 2 ukasema basi mimi nataka nipate fadhila za Shaabani na Ramadhani, yani ukaunganisha sasa, ukaifunga Shaabani 28 ukapiga mpaka Ramadhani. Hapo tumekatazwa kufunga siku moja kabla Ramadhani ama siku mbili kabla Ramadhani na kuunganisha, tumezuiliwa. Lakini cha msingi ndugu yangu, jitahidi sana kufunga katika mwezi huu wa Shaabani kama walivyofanya wema waliotangulia. Lakini katika mwezi huu Mwenyezi Mungu anatoa msamaha kwa watu wengi sana, kwa watu wote Mungu anatoa msamaha mwezi huu wa Shaabani, kasoro watu wawili tu, kasoro watu wawili tu, hawa hawaupati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza almushriki, mshirikina, anafanya ushirikina na anaendelea na ushirikina na wala hajatubu, huyu hana msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shiriki ni dhambi kubwa sana, akbarul kabair, madhambi makubwa kuliko yote. Kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni shirki, ni jambo zito sana. Huyu ni wa kwanza. Lakini wa pili, yule mwenye magomvi, mwenye chuki na jamaa zake, mwenye magomvi na jamaa zake, huyu hana msamaha. Kuna watu leo hawaelewani na ndugu zao, kuna watu leo hawapatani na jamaa zao. Eh bana, kama una magomvi, una chuki, una ikidi, basi ziondoshe mapema. Shaabani hiyo kesho kutwa hapa inaingia. Jitahidi sana, ingia katika Shaabani hali ya kuwa huna ugomvi, huna chuki, ili Mwenyezi Mungu ajalie upate msamaha wa Allah ukiwa moyo wako uko safi kabisa. Kwa hiyo mwezi huu ndani yake pana msamaha, lakini watu wawili hawa ndio hawasamehewi, ambao ni mwenye chuki na jamaa zake na magomvi, na yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya mwezi huu wa Shaabani vile vile ndio mwezi ambao ndani yake imeteremka ile ya ayyuhalladhina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ile aya ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Hii aya imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani. Ina maana ndani ya mwezi huu Muislamu kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad kwa wingi sana, kwa sababu hii aya imeteremka ndani ya mwezi huu. Lakini ndani ya mwezi huu vile vile kuna tukio la kupasuka kwa mwezi. Kupasuka kwa mwezi, nafikiri watu wengi mnalifahamu, ni tukio maarufu sana, lilitokea katika mwezi huu wa Shaabani. Ndugu yangu katika imani, jitahidi sana ala kuli hali ufate huu mwezi wa Shaabani, jiandae, jiweke tayari kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maandalizi ya khairati mbalimbali, kutoa sadaka sana, ukafanya ibada sana, na hata zile za usiku, ili kujiandaa na tahajjudi, kujiandaa na tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kuli hali, yafanye hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika hiyo. Lakini kikubwa, kithirisha sana kufunga somo katika mwezi huu, kwa sababu ndio kubwa ambalo kwamba Mtume Muhammad alikuwa analifanya. Jitahidi angalau upate siku 3, jitahidi angalau upate siku 5 ama siku 7 ama siku 10, kadiri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekuwezesha katika mwezi huu wa Shaaban. Baada ya kusema hayo, niseme wale ambao wanaangalia video zetu, Na bado hawajasubscribe, subscribe ili uweze kupata mada hizi pindi zitapokuwa zinatoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.